Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Kifo cha mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo Graison Kanyeye mwenye umri wa miaka 6 anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia Jumatano kimeibua maswali mengi huko katika mitandao ya kijamii, huku watu mbalimbali wakihoji kuwa inawezekana vipi mama kumwacha mtoto wa umri mdogo na mtu asiye ndugu yake na kwenda kujirusha matembezini. Katika taarifa yake, jeshi la polisi mkoani Dodoma limesema kuwa mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa na majeraha shingoni. Kulingana na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, akinukuliwa na gazeti la Mwananchi Desemba 25 mwaka huu, amesema kuwa tukio hilo lilitokea majira ya saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani, Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamedi. Amesema kuwa Hamisi anatajwa kuwa mpenzi wa mfanyabiashara huyo na mama yake waliondoka kwenda matembezini na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva boda boda wa Ilazo Extension Calvin Gilbert. Bodaboda huyo anayetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafiri wanayoitoa kwa familia aliachiwa mtoto ili amwangalie kipindi ambacho wawili hao watakuwa kwenye matembezi. Kelvin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezini, lakini waliporudi saa 1 asubuhi walikuta mtoto Graison Kanyeye mwenye umri wa miaka 6 amepigwa kichwani na kitu kizito na kwenye paji la uso huku akiwa na majeraha shingoni, amesema Kamanda Katabazi, huku akiongeza kuwa mtoto huyo alikuwa amefariki dunia na dereva bodaboda hakuwepo ndani ya nyumba. Walipomtafuta walimkuta nje ya nyumba hiyo. Sasa kifo cha mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma, kama nilivyokuambia hapo awali, anajulikana kwa jina la Jojo Graison Kanyeye mwenye umri wa miaka 6 anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku wa kuamkia Jumatano, kimeibua maswali mengi katika mitandao ya kijamii, huku watu mbalimbali wakihoji kuwa inawezekana vipi mama kumwacha mtoto wa umri mdogo na mtu asiye ndugu yake na kwenda kujirusha matembezini. Chunanachu huyu kaandika hivi maoni yake: unamwachia vipi mtoto mtu ambaye sio ndugu na unaenda kulala na bwana kwa amani kabisa mpaka asubuhi? Sisi wanawake tupo tofauti sana. Kaandika hivyo maoni yake huyo Chunanachu. Maoni mengine yanatoka kwake huyu anajiita Christopher Msekene akiandika hivi maoni yake: masista du wanabarikiwa watoto ila kulea hawawezi. Omarion Chobo yeye kaandika hivi maoni yake: da, imeniuma sana. Kuna binadamu hawana kabisa utu hata kidogo. Inalilahi wa inalilahi rajun, mtoto mzuri. Maoni mengine yanatoka kwake huyu anaitwa Naju 645 kaandika hivi maoni yake: mtoto unamwacha na dereva bodaboda, alikosa hata jirani wa kike amwachie mtoto. Maoni mengine yanatoka kwake huyu anajiita Wadani TZ akiandika hivi maoni yake: kihandsome mashallah, hivi kweli mama uache mtoto kwa bodaboda uliyemzoea, huogopi ulawiti au kuibiwa mtoto? Shame on you, ustahili kuitwa mama. Kwa hivyo kuna maoni mengi na mseto kuhusiana na taarifa ya kifo cha mtoto huyu aliyeachwa nyumbani na mzazi wake na kurudi asubuhi wakimkuta ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.